Naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Karibu wewe ambaye hii leo ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media. Lakini kwa wewe ambaye upo siku zote, nawe nikwambie karibu. Leo tena ni siku nyingine na kupatia kisa hiki hapa. Picha hii inamuonesha mwanaume mmoja nchini Kenya ajulikanaye kwa jina la Dan Shisia Matahahia mwenye umri wa miaka 31 na ni askari polisi nchini humo. Hakuzaliwa na sura ya kutisha namna hii. Unachokiona ni matokeo ya mabishano kati yake na mke wake. Siku moja Matahaya na mke wake walipishana kuhusu masuala kadhaa ya kifamilia. Yeye alichukulia mtafaruko au mapishano hayo kama kitu cha kawaida tu, na baadaye siku hiyo hiyo akaenda kazini. Aliingia zamu ya usiku na kurudi kesho yake majira ya saa 11:30 alfajiri. Kwa sababu alifanya kazi usiku kucha, baada ya kurudi nyumbani alienda moja kwa moja kitandani na kulala. Huo ukawa wakati mzuri kwa mke wake kuja na kumbwagia tindikali usoni. Kisha mkewe akakimbia na kuondoka zake. Lakini haikutosha kwa mwanamke huyo kuiharibu sura ya mumewe. Akalimwaga pia maji sakafuni na kuunganisha nyaya za umeme ili kusudi mumewe akikanyaga maji yale apigwe shoti ya umeme. Na mumewe kweli alikanyaga maji yale na kurushwa na shoti ya umeme. Alipokuwa akipiga kelele, majirani walikuja wakamkuta ameanguka hajitambui na elezeki. Majirani wakampeleka hospitalini, maisha yake yakaokolewa, lakini macho yake yakapofuka kabisa. Mke wake alikamatwa na baadaye kuachiwa kwa dhamana ili kungoja kesi mahakamani. Matahaya akamsamehe mke wake kwa yote aliyoyafanya, japo akasema hatoweza kutoa kesi mahakamani dhidi ya mwanamke huyo. Amekutana naye mara moja mahakamani. Kisha mwanamke huyo akasema hajui ni kwa nini alifanya hayo ya aibu na hatari kwelikweli. Hapa ndipo utajua mwishipo watu wawili na zaidi yawapasa kuomba amani kwa Mwenyezi Mungu, maana mmeingia kwenye hali ya hatari endapo shetani akajipenyeza kwa mmoja wenu. Matahaya alisoma sheria na kufuzu shahada ya swala jinai criminology. Anajitahidi kila siku kuendana na maisha yake mapya. Ndoto yake ni kuwa kiongozi wa mfano kwenye harakati za kupambana na unyanyasaji majumbani. Yote kwa yote, mkipishana kauli kwenye familia, hakikisheni mnatumia muda na akili, alikadhalika hekima kufikia mwafaka. Kuanzisha mtafaruko na kuondoka, unarudi huna hata muda wa kuwekana sawa, ni jambo la hatari sana. Wewe baba na wewe mama, mkae mkilijua hilo. Inasikitisha sana. Huenda ukadhani ni historia ya kutungwa, lakini ni tukio la kweli ambalo limemtokea Dan Shisia Matahaya. Huyu ni Mkenya. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia.